Yes, mjambo wandugu wapendwa, habari yenu, habari ya siku ya leo. Hii ni asubuhi ya asubuhi, najua wengi wanachunga asubuhi ya asubuhi kabisa. Mimi ni wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Nimeaterire, hein? J'arrive. Nimefika kabisa mbele ya mikrofoni ya Holly Officiel kabisa, nikiwa hapa kabisa kukupatia moja kwa moja. Wengi wanaendelea kuniuliza sasa, Katana Kabamba biko je, mambo je, inaendekaje? Wandugu wapendwa ambao tunakuwa pamoja nanyi katika siku ya tariki ya leo, nimeendelea kuwa mbele zenu nikiwabeba katika mtaa mbalimbali za Sud na Nord Kivu na kuwaonesha mayele ya adui ama mfano wa mayele ya adui. Adui ni nani? Adui ni M23 RDF ambao kabisa wanaendelea kuchokoza ama kuagrese Congo na kukamata mahali different. Nord Kivu wamekamata mahali pengi, Sud Kivu wamekamata mahali padogo. Aha. Kwa nini nasema Nord Kivu wamekamata mahali pengi? Yaani wamekuwa mahali pengi. Samani niwaambie ya kwamba unajua kama hawa wandugu waliingia na kuwa miaka miwili sasa wako wanapigana huku ngambo za Nord Kivu, yaani ni kusema tangu Bunagana mpaka Goma. Nikisema tangu Bunagana mpaka Goma, maana yake M23 iko mahali gani mu Nord Kivu? Acha niwakumbushe tu ni mahali ni fulani fulani ambapo wanaendelea kukua. Wako Bunagana ndio kwenye walianziaka, wako Kichanga, wako Kibumba, wako Mweso, wako ngambo za Rutshuru. Tunaanzia ngambo za Rutshuru kabisa, wakiwa Mweso, wakiwa Kiwanja, wakiwa Rutshuru, wakiwa hapa ngambo za Muja, nako wakiwa katika Goma kama mji mkubwa. Ngambo za Masisi wakiwa Luofu, wakiwa Masisi, wakiwa Kainga, wakiwa mahali pengi sana, Kanyabayonga, wakiwa Kanyabayonga, wakiwa Rwindi, kule kote wanakuwa. Sasa FARDC iko wapi katika mitaa hii ambayo inaonekana? FARDC iko Runza, FARDC iko Kambinga, FARDC iko Rugaranga, FARDC iko Masisi, FARDC iko Rusayo, FARDC iko hapa karibu ya Goma, na FARDC ikiwa mahali fulani fulani ndani ya vile ya Goma. Tukisema ikiwa mahali fulani fulani, yani ni mahali pasi isipo kuwa wazi, lakini wako ndani ya vile ya Goma. Acha tuko tunawaambia ukweli na tuko tunawaambia mahali ambapo wamekamata na wapi ambapo wako. Hii yote kwa nini tunataka? Tunataka watu waelewe ukweli na waelewe gisi mambo inavyokuwa ndani ya Sud Kivu. Wako Mubukavu wakiwa na Kavumu zaidi sana. Wanaishia wapi katika mtaa wa Kavumu na wanaishia wapi katika mtaa wa Bukavu ville? Donc ni kusema yani wamekuwa hapa Bukavu vile ngambo ya Panzi, wanaishia hapa Mumosho zaidi, sababu gari yao inawaachia hapa Mumosho.
Aha, na ngambo ya Kavumu wanaishia Katana. Ngambo ya Walungu wanaishia Kumashu. Yaani inaonekana kama ni lazima sana hii ngambo ya Kumashu Walungu inakuwa mikono mwa wazalendo. Tubimbi iko mu mikono ya wazalendo, Kasika vile vile, Mwenga vile vile, Kamituga vile vile, gouvernement ingali inatumika kule kote. Bunyakiri gouvernement iko inatumika kule kote. Kalonge gouvernement iko inatumika. Na mahali pengi sana gouvernement ingali inatumika. Uvira gouvernement iko inatumika. Fizi, Minembwe kule kote ni lieu de gouvernement congolais. Unaona kama mambo ni danger. Tunashukuru sana kabisa wandugu wetu, wandugu wapendwa, na wazia mmesikia kabisa ya kwamba yani ni pusi na panya wanaendelea kabisa kutembea polepole pole, lakini mambo iko matata. Acha nikwambie kama waaskari wale ambao mliowaona wa Kinyarwanda ambao walioingia ndani ya nchi yetu, hivi maiti ni nyingi sana hapa mu kurbiri za Ngomo wamewawa sana hapa na waskari wa Urundi, eh? Yani Burundi inapika shenzi mpaka wanaishiwa hapa Mungomo kabisa. Mamaiti zinakuwa mingi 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 mingi, sijue Croix Rouge Maraba itachoka na kuzika, itachoka na kuzika kabisa, sababu Ngomo hapa waaskari wamekufia ni wengi sana bila kukosa kabisa. Unaona hapa kwenye YouTube hatuwezi kutia maiti, lakini tungelipewa ile ruhusa ya kutia kila kitu kama mambo ni hatari kabisa. Kama hata nawe unashangaa kabisa na vitu ambavyo tunavyoviona kabisa. Kama nawe umeshangaa kabisa na vitu ambavyo tunavyoviona hivi, ni kweli kabisa. Bwana, acha nikwambie tu kama mambo ni hatari kabisa, sababu wamefariki nyingi sana ambao kabisa wazalendo wanaendelea kufanya kazi kabisa. Kabisa wazalendo wa Yakotumba Yakoleka. Wengi wanaendelea kujiuliza kwa nini Yakotumba asikilikane, Yakotumba nini, na wengine wanaendelea kuandika maneno mengi sana. Oh, padiri alikuwa amefungwa kwa ajili ya Yakotumba, ndio mwenye alimsaliti juba mufunge bongo ile ni alimaza adui. Adui anafanya uongo kubwa kama na ile ili kwamba apate manufaa ya kutenganisha batu. Maana kazi ya adui ni kuwatenganisha watu. Kazi ya adui ni kusema ukabila. Oh, sisi ni Wakongomani lakini hatuko Wanyarwanda na hatuko Wamushi, tuko tu Wakongomani. Sasa wewe ulizaliwa kwa Mkongomani wewe tu. Sisi wote tuko na makabila zetu ambao tulizaliwa ndani na hautachanje ile zile kabila. Kitu kinachokuwa ni kwamba kila mtu anapasha kuheshimu udongo wa Kongo. Ile ndio tunataka. Haiko sema uko juu uko Mushi wala juu uko Murega. Kila mtu iko na droit ya kuheshimia budongo ya Kongo. Nimezoea kuambia ya kwamba tujitahidi kupenda nchi yetu. Kama sisi Wakongomani wenyewe hatupende nchi yetu, nani mwenye atatufunza kuipenda? Kama sisi wenyewe Wakongomani hatujajisikia nchi yetu, na ndio tulizaliwa ndani, tuliishi ndani. Sasa maana yake ni kusema mtaiachia nani? Nani mwenye atakia wapendesha nchi yenu? Yaani ni lazima tuwe sote na esprit moja, tuwe sote na mawazo mamoja, na tuwe sote katika hali moja ya kuipenda nchi yako. Yaani unapopenda nchi yako, unaipigania, unaikufia.
Comme la Bible dit, car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique. Hein? Aimer le monde. Quel monde? Ni monde entier, parce que Mungu ndio aliumba monde entier. Anapasha penda vyenye aliumba. Ndio maana mimi nawaambia kama chaque fois Mungu ndio mwenye alitutafuta. Si hatukutafuta Mungu, hapana. Mungu ndio alitutafuta na akatupenda kwa roho yake yote. Alama ya kutupenda kwake ni kwamba alimtoa Yesu Kristo kuwa sadaka kamilifu. Ile ni alama ya kutuonyesha kama ametupenda. Alafu sasa inabidi apende kile alichokiumba. Sijui kama umenisikia pale. Inabidi Mungu apende alichokiumba, uumbaji yake. Yaani kama kuna kitu kinafurahisha Mungu ni vile alivyoviumba pamoja na mwanadamu. Yaani Mungu anaikala mbinguni, anaangalia, macho yake iko kudunia tu. Anasema wow, c'est bon. Iwe mazuri, iwe mabaya, yote imemfurahisha Mungu, sababu ni uumbaji, c'est la création. Sasa bamalaika mbingu banakuwa banajiuliza, aba batu benye hivi vitu vyenye vinafurahisha Mungu kudunia ni vitu gani? Unaona, ukipenda nchi yako na kila kitu kyote kinachopitika ndani ya nchi yako utakifurahia, kiwe kizuri kiwe kibaya, kyote utasema hii ni hivi. Unaona, kitu mmoja adui alifanya, alianza kwanza kututosha amo upendo ya nchi yetu. Yaani akaingiza wamwizi wa mingi sana, akaingiza maoperation nyingi sana, na ukiangalia mzuri, na hata sasa hivi wangali wanafanya ile maoperation juu ya kuchukilisha batu bengine. Yaani inabidi bafanye makampanye contre l'humanité et contre l'ethnie. Unasikia banaambia babembe na bavira ampendanaki. Muvira akiona mbembe anaanza kufoka. Unasikia banaanza ambia batu ya Uvira babapendi, batu ya Kinshasa babapendi. Hii ni njia mojawapo ya adui. Acha niwaambie kama uko yulu ngambo za Munigi huko mabombe ziko zinalia kabisa, na inaonekana kabisa mambo inachafuka huko juu. Ndugu zangu, tupende nchi yetu. Hatuna ingine nchi mbili, hatuna ta nchi mbili ingine. Wandugu wapendwa, tupende nchi yetu. Mimi nitazidi sana kuwafunza sana habari za kupenda nchi yenu. Ukiwa hata Ulaya, ukiwa hata Amerika, ukiwa hata Oceania, Asia, ende wapi kwenye huko Texas, kule kote Swisse, Swede, ukiwa mahali pote kwenye huko, ujue kama hata ulichange nationalité, hata walikupatia carte ya kule kwenye huko, unakuwa Americain, unakuwa nani, unakuwa nani. Itoshe ndugu yangu, huko tu Congolais, parce que temps en temps utakuwa uko tunakumbuka kwenu. Nimempenda sana dada Aline, ndiye aliniambia aseme Kolomboka, ewane, unaposema kupenda nchi yetu, mimi naisikia maradufu. Ase mimi naisikia maradufu. Yaani kupenda nchi ni kitu ya lazima sana. Na hapa nimemsalimu ndugu Moke. Moke, tunakusalimu kabisa, hapa ni mzuri sana. Si ni vile? Yaani ni lazima sana, ni lazima sana kupenda nchi yako. Nchi ni utajiri, nchi ndio maisha. Kama we haupendi nchi, Mungu atapatia batu bengine roho ya kupenda ile nchi, na itakukera mumoyo, maana utakuwa esclave, utakuwa esclave wa Wale watu ambayo wamependa sasa nchi yako. Wewe ukuwe unajiuliza tu hivi, kwa nini nchi lingine linaweza kufundisha batu yabo kupenda Kongo? Na kukufia Kongo? Haiko tu kuipenda na kuikufia. Même le président de ce pays-là ana envie Kongo kushinda nchi yenye iko ndani. Unaweza kujiuliza ni kwa nini hii. Kisha unaona sasa wazalendo wale ambao wameshafunguka wako éclairé par le Saint-Esprit, Njo bazalendo bale biko les hommes spirituels. Je l'aime trop parce que ce sont les hommes spirituels. Banasema non, il faut que tujitoe kafara kwa ajili ya nchi yetu. Wametoa mwili, damu na maji yabo. Mwili yabo wanaitoa, damu yao wanaitoa, maji yao wanaitoa. Wanakufa kwa ajili ya Kongo yetu. Wanasema no, même si tuko wadogo wao ambao wamekuja, lakini tuwapige. E aussi bazalendo, msifunjike moyo, maana Mungu amesha kuwapatia nguvu na mutaendelea kushinda zaidi, mtakuwa washindi zaidi ya kushinda. Msiangalie sehemu hamuna kitu mikononi. Kitu yenu ni Mungu anayekuwa mbele yenu. Kitu yenu ni ukweli wa kupigania udongo. Hapa Gideoni alipoona majeshi mengi ambao adui anakuwa nayo, akamwambia Mungu, nitafanya nini? Mungu akamwambia, na wale ambao uko nao, nao wapunguze yako. Ndiyo, itakuwa mzuri wakati mwingine kupunguza hata majeshi sisi tunayo. Yaani haiko wingi ya watu ndio inapiganaka. Anapigana akili na umoja ambao munayo. Mnaweza kuwa muna maarme, me Mungu anabasinzilishia adui na mnampiga na mnamnyang'anya ile maarme, mnapigana nazo kesho. Na njo operation piga kaba inasema vile. Donc operation piga kaba ni kupiga adui na kumnyang'anya anachokuwa nacho na kumpigisha hayo kesho, kisha tunakaba ile tu. Yani msitoke kuvita bila kubeba arme za adui. Mwanze fanya ile operation. Donc ni kusema tutaitapanya mahali pote. Donc usitoke kuvita bila arme moya ulinyang'anya adui. Usitoke kuvita bila kumnyang'anya adui arme moya, arme moya. Ile maelfu yao yenye ilikuya tuwanyang'anye, tuwadesarme na kuwaua. Na hapa kabisa hawa kuwaua si zambi. Kuna wengine aseme oh, ukiwa wale basoda wote ni zambi. Eliya ye mwenyewe aliua 100 ya wanabii wa Baali, na Mungu akapiga mikono akasema wow, ye mwenyewe mtu moya, chinja kata, chinja kata, 100 akaua ya ine yote akamaliza chini. Elisha wakati walikuya kumuagrese alishusha moto ikashukia wale wa Midiani wote na wakafariki. Na sisi tunashusha moto inashukia ile makundi yote muliona, ile mistari yote ya watu muliona yote, wote watawaka moto na wataisikia kama Kongo iko monde spirituel. Kongo haiko monde charnel. Kongo ni monde spirituel. Haleluya. Acha niwaambie kama kuna vitu vingine vinakuwa tu butamu. Niko nakupatia butamu ya leo. Apokea butamu ya leo kabisa. Nikwambie tu kama Kongo iko monde spirituel. Kongo ukiangalia mcharnel hivi hawezi ishi ndani. Mimi ukiangalia mspirituel unafurahia Kongo zaidi. Sasa wale ambao waliofurahia Kongo, walio na Kongo wakanaifurahia, wale ni wa homme spirituel. Tunaenda kuomba Mungu, tuombe wa Kongomani, tuombe wazalendo. Baba, tunakushukuru kwa neema yako na asubuhi hii nyipya ambayo umetupatia. Umetupatia asubuhi ya mzuri tena ya kupendeza Bwana.
Asante kwa kuwa umesaidia wazalendo kupigana. Tuko naona mkono wako, tuko naona nguvu yako, tunafurahi Mungu wetu.